Naitwa Hamza Mahane, ni dai katika nchi yetu ya Burundi. Kila kukicha mashehe zetu hujitahidi sana kuweza kuwakumbusha watu tumche na tumwabudu Allah tabaraka wa taala. Lakini nami lazima niungane na mashehe zangu nchini Burundi katika nafasi ya kuweza kuwakumbusha watu tumche na tumwabudu Allah tabaraka wa taala.
Ifike mahala tunapoyaandaa mambo kama haya ni kwa sababu tuweze kukumbushana. Tazama kitezo kama hichi, wewe mtu mzima unaweza ukaingia ukaweka maombi yako humu, ilhali kitezo hichi hakina msaada wowote kwako isipokuwa msaada mkubwa. Tazama watu ambao wanapoteza muda wao, wanakwenda kwa waganga, wanamwamini mganga na wanashuka na kunyenyekea eti mganga atamsaidia.
Za mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah zibariki saumu zetu, ikiwa kwamba tarehe ya leo wako wenzetu wakiwa hospitali, wengine wakiwa makaburini, walitamani pia kuweza kudiriki siku hii ya siku ya leo. Lakini pia furaha zetu baada ya kudiriki mwezi wa Ramadhani siku ya Eid leo. Nia yangu pia Hamza Mahane ni kuhakikisha kwamba jamii ya Kiislamu inatambua kwamba mchango na nguvu tunayofanya ni kwa minajili ya kuweza kuziokoa nafsi zetu, kwa sababu tuna imani kwamba yote tunayoyafanya hapa duniani fainali ni kaburini. Alhamdulillah, nimepata bahati ya kuweza kujiongelea katika uwanja wa Safi Beach.
Karibu baba. Nategemea kwamba tumepata mwaliko huyu baada ya kuonekana kwamba tumetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ifike mahala kwamba nia na ndoto tuliyokuwa nayo ifike sehemu katika hii Safi Beach. Mengine tena tunakosoa na iko siku taratibu zote na ukaa vizuri, lakini jambo likubwa sana ili kujichunga na tuende vizuri. Hakuna jambo libaya sana tumetoka ndani ya Ramadhani alafu tukaingia moja kwa moja katika kuweza kumshirikisha Mungu. Sisi tumetoka hapa, tumekuwa markazi ndo tumeanzia, baada ya markazi tuko hapa Safi Beach kwa lengo likubwa tuhakikishe kwamba wewe ambaye umetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alau basi tupite katika kuweza kuzijenga imani za Waislamu ambao walikuwa hapa. Tunaweza tukalifanikisha hili endapo kama watu wazima watatuelewa pia nia na ndoto tuliyokuwa nayo, tuwe na siku yetu moja mwanzo mpaka mwisho katika taratibu hizo. Tazama kama kwa mfano huu, tazama kwanza kwa mfano huu, ili kama kwamba ingelikuwa kama hatujielewi, umetoka ndani ya Ramadhani alafu watazame watu kama hao, umeamini ushirikina, umeamini waganga, umetoka kote huko. Tazama katika mazingira haya, angalia, huyu anaweza kuwa ni mganga huyu hapa akawa ni mganga huyu, katika waganga hawa tazama katika mazingira, wanaweza wakakushawishi ukapoteza imani yako, ukapoteza saumu yako, yote haya lakini lengo kuhakikisha kwamba wewe uliotoka ndani ya mwezi wa Ramadhani saumu yako imekaa vizuri. Hawa wanaweza kuwa ni waganga, wanakuchezea, wanakuvuruga. Waganga wote walifungwa, wachawi wote walifungwa, wamefunguliwa ndani ya Ramadhani, na sisi tumekuja hapa kutoa elimu.
Leo tunaweza tukamwambia mtu asiendi katika maasi, lakini lazima tuna sehemu ambapo tumemwandalia kwa minajili ya kuweza kuja kufurahi katika taratibu zote za Kiislamu. Nia yangu pia Hamza Mahane ni kuhakikisha kwamba jamii ya Kiislamu inatambua kwamba mchango na nguvu tunayofanya ni kwa minajili ya kuweza kuziokoa nafsi zetu, kwa sababu tuna imani kwamba yote tunayoyafanya hapa duniani fainali ni kaburini.
Nataka mtaje Mungu mpaka watu wote waogope ambao wamjui Mungu. Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Nataka.
Kikubwa tuseme inshallah, inshallah. Haya.
Al Huda, mwongozo wa jamii.